Umemtumainia na ndiye kinga lako. Jinsi Ayubu alivyokuwa akimtolea Mungu dhabihu kila mwaka kwa sababu ya watoto wake na kulilia Mungu na kumsihi ya kwamba kama kuna mahali wamekosea, Mungu wasamehe watoto wangu, watakaze na ukaweze kuwasafisha tu wakapata kibali na neema mbele zako. Kama utaweza kufanya hivyo, vile Ayubu aliwekewa ukuta ya moto na Mwenyezi Mungu hadi adui akakosa nafasi ya kuingia katika maisha yake. Hivyo ndivyo maisha yako itakuwa siku ya leo. Hivyo ndivyo maisha yako itakuwa kuanzia leo na kuendelea mbele.
Amen.
Hivyo ndivyo mwaka wako utaweza kuishia vizuri na uanze mwaka mwingine vizuri.
Amen.
Hivyo ndivyo utaweza kulipia watoto wako school fees vizuri, utaweza kulipa nyumba yako vizuri na hata utanunua kwako na utajenga.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni kwa sababu Mungu ambaye unatumainia, yeye ndiye ambaye ana own hii dunia yote. Viwanja hivi vyote ni vyake, yeye alivitengeneza. Na hizi milima zote ni zake, yeye ndiye alitengeneza. Miti yote tunaona hii ni yeye aliumba. Na sisi ni watu wake, na sisi ni watu wa malisho yake. Sisi ni kondoo wake, sisi ni watoto wake, sisi ni wana wake, na sisi ambaye tunamtumainia atatupigania, atatupatia ambacho tunahitaji.
Amen. Amen.
Japo kwamba mambo mengine hayawezekani kwa wanadamu, lakini tukimwamini Mungu, tukiweka imani yetu kwake, tukiweka matumaini yetu kwake, tuache kuweka matumaini kwa wanadamu, atatuwezea, atatushindia, atatupigania, atatuwekea kifua.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Milima ambayo tumeshindwa kupanda kwa muda mrefu, yeye atatupandisha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama kuna mashimo mbele zetu, ataweza kusawazisha, ataijaza. Kama kuna milima mbele yetu, ataweza kuiweka, ataitandaza. Utakuja kupata ya kwamba njia yako imeweza kunyooka. Utakuta mapito imeweza kutengenezwa. Utakuja tu na kukanyaga ukipita, ukimtukuza Mungu kwa sababu ya yale makuu na matendo ambayo amekutendea katika maisha yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ya kwamba watoto wako watakuwa na afya, watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itatokana na Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo usijidharau, usijione kama mtu duni, usijione kama mtu ambaye hafai. Wewe ni wa maana sana mbele za Mungu, wewe ni wa dhamana sana mbele za Mungu, wewe unastahili sana mbele za Mungu, wewe ni kitu kizuri. Mungu alikuumba kwa sura na mfano wake. Yeye alikuumba ili ukaweze kumtukuza, na alikutengeneza kwa sura na mfano wake. Na somo la asubuhi limetufundisha ya kwamba uhai ambao mwanadamu amebeba iko ndani ya damu. Mungu anadhamini sana hiyo. Licha ya ati hadi mwanadamu akiweza kuua mtu mwingine, damu yake huwa inalilia Mungu kutoka katika mavumbi, na Mungu anashuka na kufanya kizazi ama analipisha kizazi. Kwa hivyo kama Mungu anatuonea wivu namna hiyo, Mungu hakika ni mwema, atazidi kutupigania, atahakikisha hatujaangamia kama vile maadui walidhania, atahakikisha hatujafeli vile maadui walikuwa wanatarajia, atahakikisha tumevuka mwaka kinyume na vile maadui walitarajia hatutamaliza mwaka. Atahakikisha tuko salama na tuko wenye afya na buheri wenye afya na tuko na nguvu ya kutembea na kumsifu Bwana kinyume na vile maadui walitarajia. Yesu alikusanyana si kwa sababu ya Bwana, ni kwa sababu yetu ili kutuangusha, lakini watashangaa kuona ya kwamba tumesimama bado tunapiga safari polepole. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Safari tutaendelea. Hii mwendo tutaimaliza vizuri. Hii mwendo haijalishi tulianza lini ama tulianza wapi, haijalishi spidi tunayokwenda nayo, bora hatusimame, tutafika. Maana dereva wetu ni Yesu mwenyewe. Yeye ndiye anatuongoza, yeye ndiye anatupigania, yeye ndiye ambaye ameshikilia usukani wa hili gurudumu, wa hii gari. Yeye ndiye anajua mahali pa kupigia kona, yeye ndiye anajua mahali pa kunyorosha, yeye ndiye anajua mahali pa kufunga brake, na anajua mahali ambapo atakanyaga mafuta ili gari likaweze kuenda kwa kasi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yeye ndiye ambaye anajua mambo yote. Yeye ndiye anajua destination yetu vile ilivyo, na yeye ndiye anajua ni wapi anatupeleka. Jinsi alivyojua kwenye ametutoa na mahali ametuweka, Basi tena anajua kule ambapo tunakwenda. Bora tu muamini. Weka tu matumaini yako kwa Mungu. Muamini tu Jehova. Yeye anakupigania. Haijalishi ni wangapi wamekuja kinyume chako. Haijalishi ni wangapi wamekusanyana juu ya maisha yako. Haijalishi wanakutakia nini ama nini. Kile kinajalisha ni kwamba Mungu ako pamoja na wewe. Mungu ako pamoja na mimi.
Amen.
Mungu ako pamoja na jamii yako.
Mm.
Mungu ako pamoja na jamii yangu.
Amen.
Mungu ako pamoja na hii huduma. Mungu ako pamoja na haya madhabahu. Mungu ako pamoja na sisi na atazidi kutupigania. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mstari wa 16 unasema hivi: tazama, nimemuumba muunzi avukutaye moto wa makaa, akatoa silaha kwa kazi yake. Nami nimemuumba mharibu ili aharibu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ya kwamba kuna mharibu ambaye ameumbwa na Mwenyezi Mungu na amemuunda muunzi ambaye anatengeneza silaha yake kupitia moto, blacksmith, ambaye ametengenezwa kazi yake ni kuunda mapanga, aunde shoka, atengeneze visu, aunde mauswadi, atengeneze sime, aunde hizo zote na mishale na mikuki. Lakini hizo zote Mungu anatengeneza ni kwa sababu ya ulinzi wako wewe. Hizo ni silaha ambazo zinatengenezwa katika ulimwengu wa rohoni ili kuweza kupigana na kupambana na mapepo ambaye inakuja kinyume na maisha yako. Zile silaha zote ambazo adui anarusha, iwe ni ulimwengu wa asili ama ni ulimwengu wa roho, Mungu anahakikisha anaweza kuziharibu hizo silaha zote. Maana anasema ya kwamba yeye ndiye ametengeneza mharibu na wa kuharibu siku ya kuharibu, lakini si wa kuharibu maisha yako. Kama utakaa kulingana na mapenzi ya Mungu, basi hataharibu maisha yako. Maana kumbuka, bado huyu mharibu ndiye Mungu anatumaga aharibu wakati umepitana ama umekosa kukaa kulingana na mapenzi yake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yes, ukisoma kitabu cha Hagai chapter 1, anasema ya kwamba kama tutakataa kutoa malimbuko yetu na zaka zetu na sadaka zetu na matoleo zetu na shukurani zetu, na tutakataa kumjengea Bwana nyumba yake ama madhabahu, ati ataweza kumruhusu mharibu akuje kuharibu kazi ya mikono yetu. Atasambaratisha ile yote umekusanya, atatoboa toboa mifuko yako. Ukiweka pesa unashindwa, kwani ilienda wapi? Unaweka, kumbe inapita misi, inaanguka chini, mtu anakuja anaokota. Unaweka, kumbe imeingia kwa magonjwa. Unaweka, kumbe imeenda kwa bills. Unaweka, imeingia kwa madeni. Unaweka, inaenda tu. Yaani wewe kazi yako ni kufanya kazi, unapokea pesa ukipeana. Ni kama wewe si mwenye hizo pesa, lakini kuna wenye pesa, wewe unachukuaga ukiwapatia wenyewe. Pesa inapitia kwa mikono yako ukiendaga. Atukisanya pamoja, anaionyesha mabawa, zinapepea zinaenda. Hiyo mambo lazima itafika mwisho. Lazima itafika mwisho. Hakuna mharibu tena atafanya kazi ama atafanikiwa katika maisha yetu. Ni kwa sababu tutakubali kukaa kulingana na mapenzi ya Mungu. Kama ni matoleo tutazidi ama tutaanza kuwa waaminifu. Kama ni kutumikia Bwana tutaanza kuwa waaminifu. Kama ni kukaa kulingana na mapenzi ya Mungu tutaanza kukaa kwa uaminifu. Na kufanya kazi yake pia tutaifanya na ni kwa uaminifu. Tutafanya mambo yote tukiwa ndani ya Mungu, naye ataweza kutupigania, naye ataweza kutuongoza, naye ataweza kuwa ndiye jemedari katika maisha yetu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mstari wa 17 inasema, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utauhukumu kuwa mkosa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kila silaha, haijasema baadhi, haijasema moja au mbili, ni kila. Kila ni kila, all of them. Haijalishi ni gani, kubwa, ndogo, mzuri, ile mbaya, zote. Haijalishi kama ni silaha za kutoka Russia ama ni za kutoka Egypt ama zimetoka Kenya ama ni za kutoka Uganda Ama za kutoka wapi kwa mapepo, zimetoka wapi na wapi na wapi na wapi, zote hizo, kila silaha imeundwa kinyume na maisha yako, kila silaha imefanyika juu ya maisha yako, yote inaanguka katika jina la Yesu, haitafaulu. Silaha ya njaa, silaha ya ukosefu wa kazi, silaha ya umaskini, silaha ya magonjwa, silaha ya kuonewa, kukosa kuwa na kibali, hiyo silaha ya rejection, yote inaondoka. Hizo ni silaha ambayo adui anatumia. Akifukuza mtoto shule, ujue hiyo ni silaha moja ametumia. Saa hizo anafukuza mtoto shuleni, na saa hizo wewe mwenyewe kwa nyumbani haujaenda kazi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hizo silaha ndizo zinaangushwa, hizo silaha ndizo zinashindwa, hizo silaha ndizo zinabomolewa, hizo silaha ndizo ambazo tunaambiwa ya kwamba hazitafaulu, hazitasimama kinyume chetu, bali zitasimama kuweza kutupigania. Kama zitasimama na sisi ni sawa, lakini kama ziko kinyume chetu, basi hazina nafasi, hazina bahati, hazina mahali pa kukaa, haiwezi fanya kazi juu ya maisha yetu. Hapana, Hiyo tumekataa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kila silaha ambayo itaundwa kinyume na maisha yako, haijalishi kama ni mganga ama ni mchawi ama ni Freemason ama devil worshiper ama ni wajini ama roho za kaburini, roho za misitu, roho za angani, roho za nchi kavu, hizo zote, mapepo zote na silaha zote zote ambazo zishawahi juu ya maisha yako, kama ni laana zote zitavunjika katika jina la Yesu, kwa maana Mungu ndiye anatupigania. Mungu ndiye tegemeo letu, yeye ndiye kimbilio letu, yeye ndiye aliye Bwana wa majeshi ambaye anatushindania katika vita hivi. Yeye ndiye anayetutangulia mbele katika mambo yote tunayofanya. Yeye ndiye anayetuongoza katika hii safari tuliyo nayo, na kila ulimi utakaoinuka juu, itakayoinuka katika hukumu utaihukumu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kila ulimi, mtu yeyote ambaye ako na ulimi na atainuka nao juu yako, aanze kutupa maneno ya laana, aanze kutupa maneno ya negative, maneno ambayo iko kinyume na maisha yako, ni maneno ambayo ya kukudiminish, maneno ambayo ni ya kukufanya ushindwe, ni maneno ambayo ni ya kukuvuta uache kuendelea katika maendeleo, katika kufanikiwa kwako, ambayo ni maneno itakushika ubaki mahali pamoja ukiwa stagnant. Hiyo ulimi ambayo itakayenena mambo ya laana juu ya maisha yako, ama ilishanenwa labda na wazazi waliokutangulia, ama mtu yeyote aliyekuwa na nguvu kukuliko. Siku ya leo Bwana Yesu ako na nguvu kuliko yeyote mahali hapa. Yeye ako na uwezo ya kuweza kunyamazisha hizo ulimi zote, ako na uwezo ya kuweza kukemea hayo maneno yote na lawama zote na laana zote na hiyo vifungo yote ambayo imenenwa kinyume na maisha yako, kinyume na mafanikio yako, kinyume na hatima yako, kinyume na huduma yako, kinyume na ndoa yako, kinyume na kazi ya mikono yako na biashara, lazima utafaulu.